Gilly Bonny Online TV.
Chochote kitakachofanyika, na mfano mzuri ni mfano wa Rais Kikwete 2011 2012 tulipojadiliana, yeye ndiye alikuwa ana roll the ball. Ni lazima mtu mmoja aweze kugusa mpira, au kama ni pale center unapoanzishwa, na lazima ile coin irushwe, alafu mwenye kushika mpira aurushe, ili sasa wale wanaopiga waanze kuupiga. Mimi si mchezaji sana wa mpira, lakini nadhani procedure hiyo sijaikosea. Kwa hiyo nadhani ni hivyo hivyo kwenye masuala haya. Kuna mmoja lazima aanzishe mpira, iwe ni kuelekea kwenye serikali, iwe ni kuelekea kwenye chama tawala ambacho nacho kwa upande mmoja nadhani ni lazima pia namna fulani ya kibali chake, au kama kuna resistance kubwa labda itakuwa inatokea kwao. Lakini nani anapeleka? Bado ni huyo huyo ambaye ameshikia upande mkali wa mpini. Sasa kama haijaenda au haijapelekwa na kadhalika. Hoja yangu nzito ya tatu, Kaswahili, leo ni mwezi wa ngapi? Tumeundiwa matume na makamati na mavikosi kazi na kadhalika na kadhalika. Nini kinatembea mpaka leo? Kodi ya Watanzania imetumika. Kuna kama kikosi kazi kimekaa miezi 10. Tumedai tupate ile bajeti ya miezi 10, hatujaiona. Sijui kama wenzangu mmeiona, mimi sijaiona. Kwa watu karibu 60 jumla mpaka na makarani. Nina hakika ni mabilioni ya pesa, kwa sababu hao watu walipewa magari, watu walikuwa wanaendeshwa, kulikuwa na masekretari, kulikuwa na makamishna, sijui kama waliitwa makamishna, lakini wale wakuu wenyewe wa vile wa kikosi kazi. Sasa katika sura hiyo unaweza kuona leo ni mwezi wa ngapi tangu ripoti ya kikosi kazi imewasilishwa. Kuna kilichoendelea kwa kadiri alivyoahidi mwenyewe kwamba matokeo haya yataanza kufanyiwa kazi. Muda unaendelea kupita, kipindi cha budget kinafika, hakuna kinachoonekana, na taratibu za kawaida ili kitu kifanyike, hata hicho kilichotoka kwenye kikosi kazi hakiwezi kufanyika bila kupitisha kwenye bunge. Lakini bunge ndilo hilo linakaa wiki kesho. Mpaka sasa hivi nyaraka ambazo kwa kawaida kwa wale wanaojua kitu kinachoitwa zile nyaraka za awali, zile nyaraka za awali zimeshatoka. Kwa hiyo saa hizi tungelikuwa tunaona ala kifungu fulani cha labda cha semina kuandaa watu wa kufanya katiba mpya, labda hiyo kifungu ni kiasi fulani, lakini hatujaona. Kaswahili hatuhitaji kuwa PhD holders. Kama waziri wa wizara anaenda kufanya kazi za kawaida, kutembea kwenye maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano, anakusanya mawazo eti kutaka kurekebisha baadhi ya vifungu vya katiba ya 77. Ndugu zangu, tutafungua masikio yetu na macho yetu lini? Inanisikitisha sana. Huyu amezunguka mikoa kadhaa, wilaya kadhaa zimechaguliwa, washiriki wa hizo semina wanabaguliwa, wa vyama vingine hawakuchaguliwa, walichaguliwa tu wale ambao wanawataka wao. Hizo ni fedha hazikuwepo hata kwenye kifungu cha budget. Leo tunapata wapi kigugumizi kukemea matukio ya namna hiyo? Unless kama hatujiamini, hatufanyi utafiti, tuko tayari kuzungumza. Wakati wa mazungumzo Kiswahili sasa umeisha. Sasa ni wakati wa kwenda kazini. Na hilo nalirudia tena, niliunganishe. Watanzania saa hizi hawatutegemei tuongee. Watanzania saa hizi wanategemea sisi tusukume. Na ikiwa lazima labda tuwaambie sasa tunataka wao wafanye nini na sisi tutangulie kama Raila alivyotangulia juzi, japo yeye mwenyewe alitokea saa 8 mchana, lakini watu wake walikuwepo. Kwa hiyo nadhani saa hizi Kiswahili, hivi vikundi, hii grupu yetu inaweza very soon kupoteza maana kama hatutabadilika na sisi tukaanza kuwa strategic, tukaanza kusukuma kwa kutambua kwamba time is not on our side, na vitu hivyo vinaenda kwa time. Usipopata hiyo time, maana yake ni kwamba huna fungu na kesho unapigwa, kwa sababu ukiambiwa hatujatenga fungu, bunge halijakaa, na kila siku nyewe mnapiga kelele kwamba haya mafungu yaliidhinishwa na nani, watawatumia lugha yenu hiyo hiyo kwamba bunge lilishapita, hatujaandaa na bunge halijapitisha fungu, kwa hiyo sasa tutaenda kufanya mwaka kesho. Mwaka kesho tunakuwa tumebakiwa na miezi mingapi? Miezi mitatu au minne, kwa sababu bajeti ya mwaka kesho ikipitishwa tarehe 30 Juni, maana yake hata kwa operation za kawaida, kwa wale wanaojua budget cycle, operation za kawaida, fungu la kwanza kwa bajeti ya mwaka wowote ule linaanza kutolewa tarehe 30 ya Septemba, baada ya kutengeneza kitu kinachoitwa supply vote, yaani kile kitabu kinachoonyesha kila fungu lililopitishwa na bunge sasa linagawanywa namna gani, kwa sababu bunge linaongea bado ni jumla jumla, lakini lazima kuwe na kitabu kitakacho identify kila aina ya kazi itengewe fungu maalum. Kwa hiyo kama tutasubiri mpaka mwaka kesho, tayari tumeshapigwa. Kwa hiyo wakati pekee wa kupiga kelele ni sasa. Sasa hebu nirudi nyuma. Kikosi kazi hakijafanya kazi. Tume hizi zingine zote zinaendelea kuundwa. Hizi ni tume. Tume ya haki jinai hatujaambiwa ina spill into the constitution, into the new constitution. Namna gani? Wakati tunaenda kutengeneza katiba mpya, inaundwa kitu kinaitwa haki jinai. Wanaenda kuchunguza, wanachunguza, alafu inapelekwa wapi? Katika hali ya kawaida, hivyo vitu vyote ambavyo vinachunguzwa vinapaswa kwenda kuspill in kwenye katiba mpya, kwa sababu kuna mabadiliko katika haki jinai yanayohitaji mabadiliko ya kikatiba, mengine yatahitaji mabadiliko ya kisheria, mengine mabadiliko ya kikanuni. Sasa hayo yote, hii ya haki jinai inaishia mwezi Mei. Mwezi Mei bunge litakuwa lina mwezi Juni na mwezi Juni 30 nadhani bunge linamaliza. Sasa hayo yatakayoletwa, ushauri huo utakaoletwa unaenda kuingia wapi? Kwa nini akili zetu hazifunguki tukaona kwamba haya sio mambo yaliyokubalika, tunazungushwa kwa malengo mahususi ili hiyo katiba isipatikane? Naomba tuwe watafiti na tutumie akili, tutumie busara, tufungue macho, tuangalie kila kitu na kukianalyze katika sura yake halisi. Nisichukue muda mrefu zaidi, naomba niwaachie watu kwanza muda, lakini mimi nina hofu kubwa sana kwa Kiswahili. Nilitegemea saa hizi hata badala ya kuja na hoja kama hizi, muda huo wa kuja hoja kama hizi, naomba utuchangishe tuanze kutengeneza vipeperushi ili hata tutakapoenda kwenye kura, kama tunaenda, wananchi wajue wanapigia kura nini. Haya mijadala ya kwetu sasa kwenye vikundi hivi tunajadiliana, saa mwisho tutaanza kufarakana. Jambo likijadiliwa likijadiliwa, mwisho ni kugombana wenyewe. Lakini tukienda hatua mbele zaidi, tukapata timu ya wataalamu wakatengeneza majarida very simple, peji 2 peji 1, yakatumwa yakapelekwa kwenye vijiji, wananchi wanajua. Hata tukistukizwa kwamba sasa tunapiga kura, wanajua tunapigia kura nini. Lakini kwa la mwisho, nadhani nimalizie kwa kweli kwa kusema nimemsema mkuu wa nchi, lakini nadhani ni waseme na wa vyama pia. Vyama nimeheshimu siku zote kauli ya CHADEMA kwa sababu wako kwenye maridhiano. Haya maridhiano hayana time frame. Kati yao wawili inawezekana wanaelewana. Mama ametamka kwamba kuna wahafidhina. Nchi haiongozwi kwa makundi ya wahafidhina au kadhalika. Nchi kwa sasa ina sheria. Katiba yetu tangu lini tuliambiwa kwamba imekuwa revoked? Unaanzaje na kuzungumzia masuala ya wahafidhina wakati katiba ya sasa haijafutwa? Tungelitangaziwa kwamba katiba ya leo imekuwa suspended, mama anatoka anasema kuna wahafidhina huku na kule, ningemwelewa. Lakini katiba ya leo iko operational. Serikali inafanya kazi yake. Kwa nini ishindikane tu inapofikia kwenye swala la katibu mpya wakati mambo mengine yote yanaendelea vizuri? Kwa mimi nadhani hivi ni vikwazo ambavyo vinawekwa. Kuna makubaliano kati ya huyo mkuu wa nchi na chama chake.
ambao labda yeye yuko kwenye au amesimama katikati au yuko upande fulani katika hayo makundi yanayopambana huko kwao. Hayo sio juu yetu. Sisi tunachojua serikali inaongozwa kwa katiba. Serikali haiongozwi na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hayo ni ya kwao ndani. Sasa mwenye rula, mwenye jembe, mwenye panga kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkuu wa nchi. Ndio maana mimi sizungumzii Chama cha Mapinduzi. Na kwa upande wa vyama vyetu, nadhani wale wa kikosi kazi wametuambia kwamba sasa tutapata, wakatupa paka matumaini, lakini hatusikii chochote na wao wamekaa kimya. Kwa hiyo huwezi kulaumu tu wananchi, hujalaumu hao ambao walienda kwenye vikao, wamekula hizo posho na baadaye wamekuja wakatuambia kwamba very soon tutapata mchakato wa katiba pamoja na tume huru, lakini mpaka leo hakuna kitu. Mwaka mmoja sasa karibu na miezi, hakuna kitu. Kwa hiyo ni si sahihi kurudisha lawama kwa mwananchi wakati kuna watu wamekaa kwenye vikao, watu wamekula posho ambazo ni kodi ya Watanzania hawa hawa, na mpaka sasa wamekaa kimya. Aidha ni conspiracy, kama sio conspiracy basi wanajua kuna kitu gani kinaendelea, na ndio maana pale nyuma kulitokea vyama 14 vikajitokeza. Kwa hiyo aidha katika nchi hii tuna vyama ambavyo directly tunaweza kusema ni mamluki, wanajiweka mahali, wanalinda maslahi ya wale walioko madarakani kwa maslahi wanayojua wenyewe. Kiswahili sio wakati wa kumumunya maneno. Ni lazima haya mambo tuyazungumze, tuyaseme. Na nadhani pamoja na kwamba tumeheshimu haya maridhiano, kwa maana ya kwamba yes, ni kweli kuna wakati mambo fulani kwenye maridhiano lazima yawe kwa siri, lakini lazima ifike mahali kwamba maridhiano hayo ambayo sasa ni siri yafike mahali Watanzania wajue. Isije tumechelewa, tunaambiwa kwamba tuko kwenye maridhiano, dakika ya mwisho hakuna kinachowezekana, hatuwezi kupiga kelele tena. Kwa hiyo nadhani wale walioko kwenye maridhiano wasio wa upande wa dola, nadhani sasa waanze watoke hadharani, tuanze kujua baadhi ya vitu na tujue ni kitu gani. Namshukuru sana Lissu ambaye alitoka hadharani, angalau yeye alitupa kwamba kuna action plan inaandaliwa. Sasa saa hizi sisi tunaongea kwenye giza, kumbe wenzetu wana action plan. Kiswahili hata wewe unayosimamia hapa unajua hiyo action plan? Ni siri gani iko ndani ya action plan? Siri ikoje ndani ya action plan? Na kama kuna siri, sisi tunaotoa elimu, tunatoa elimu juu ya nini? Inawezekana tunaongea vitu tofauti na vilivyoko kwenye action plan inayojadiliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.